Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mtoto wa Esma Platnumz, huyu ni Taraj. Taraj bwana, inavyoonekana ni kwamba anaumwa, unaona bwana, kwa manake yuko katika kucheza na dozi. Yuko katika kucheza na dozi, vidonge pamoja na sindano, au sio? Na hapa bwana, kuna video mbalimbali ambazo zimeweza kupostiwa. Unaona bwana, kuna video kama mbili hivi zimeweza kupostiwa. Kuna ya kwanza ambayo ilimuonesha akiwa hospitali, lakini ya pili pia naona hii hapa yuko sijui maeneo ya hospitali pia, lakini yuko anachomwa sindano. Unaona bwana, kwa mtoto pia anaonekana anaogopa sana sindano, analia. Analia, analia, analia sana. Komenti za watu hapa naona zimekuwa ni nyingi kwelikweli. Kila mmoja akijaribu kumpatia pole kwa sababu anasema kidini, Kiislam, ugonjwa ni kupata ugonjwa ni moja kati ya njia pia za kumtukuza Mwenyezi Mungu, kwamba ndio maana kwa dini ya Kiislamu anasema usipoumwa basi inabidi umuombe Mwenyezi Mungu angalau akupe maradhi, kwa sababu ukiumwa maana yake ni njia mojawapo ya kukukumbusha kwamba utukufu wa Mwenyezi Mungu upo. Haya, nitakuwekea hapo video, nadhani tuziangalie hapo.
Okay, bwana mti bwana.
Ayumi, yani ni chakula tu iko kinaingia kwenye nani.
Okay, kaa. Relax, okay? Weka hapa mkono. Good.
Mbona jana ulivyoniwekea hii, I was feeling like vomiting.
Yes, kwa sababu ulikuwa hujala vizuri, then you had infection. Sawa? The infection was high.
Acha kunicheka.
So today infection inashuka. Sawa, eh? Okay, we're doing slowly, slowly, relax. Take it easy. Weka mkono hapa. Good. Slowly, slowly.
Uh-oh.
Up. Is it painful? Kidogo, si ndio? It's not, right?
So kama ambavyo tumetoka kuangalia, huyu akaja akasema kwamba shogangu anaumwa jamani, sijui ndo malaria. Huyu akaja akasema kwamba oh, kapuziwa kula kaugua. No, anasema kapunguziwa kula kaugua. Kwamba bwana, sababu ambayo imepelekea huyu mtoto augue ni kupunguziwa chakula, kwa sababu juzi nadhani niliweza kukuletea story kwamba baba yake anasema atampunguzia chakula ili asiwe mnene sana, lakini watu wengi walikataa hicho kitu, akasema itakuwa tu ni kumtesa mtoto kwa sababu Taraj bado ni mtoto mdogo sana, kuanza kumbalansia chakula inakuwa sio poa, mpe ale ashibe, atafika tu wakati atakonda mwenyewe. Watu wakaanza kutoa ushuhuda, mimi nilikuwaga mnene sana kuzidi hata Taraj. Nilikuwaga mnene kinyama kuliko hata Taraj, lakini sasa hivi niko kamodo, yani kila nikikutana na mtu anashangaa, anasema labda hata nimeugua hata na nini, lakini ni mili tu kwamba mtu unakuwa na mwili wa utotoni. Unapokuwa mkubwa majukumu yakaanza kuongezeka, maana yake mwili unajibalance, unakaa katika state yake. Na watu wengine pia wakasema kwamba wasimpunguzie chakula kwa sababu wamwache tu anenepe, akifika form 2 pale, akifika form 2 pale lazima atakonda mwenyewe. Unaona bwana, hasa akipelekwa kwenye shule za bweni hizi alafu za hizi za serikali, ukiachana na zile za private, kwamba wampeleke za serikali, wanasema yani huko lazima tu atapungua, kwa sababu ni kucheza na maharage mwanzo wa mwaka mpaka mwisho wa mwaka, lazima utanyoka. So hii hapa ya anasema kwamba kapunguziwa tu mtoto kidogo chakula then kaugua. Yakaja akasema pia kwamba anasemaje? Anasema pole, utapona, utakuwa sawa. Lakini pia hapo tunamsikia Esma anamwambia usiogope bwana, hiyo ni sindano tu ya chakula na nini na vitu kama hivyo. Yakaja akasema da, jamani, kibonge anaumwa, hasa anaogopa sindano kweli kweli.
Akaja akasema sindano za hapo zinapokelewa kwamba sindano za hapo zinazopelekwa kidogo kidogo waga zinauma kinyama. Yakaja akasema tena hapo iwe ni ya kujaziwa dawa kwenye nini? Kwenye kwamba kujaziwa dawa kwenye kavyula. Anasema we utalia mno. Kwa sababu kwamba acha tu, yani mtoto wangu mpaka alivimba mkono. Yakaja akasema sitaki hata kukumbuka kwa kweli. Yani ni mateso mno. Ukiwa na choma sindano ya kupeleka dawa mdogo mdogo. Yakaja akasema kwamba huyo sio nesi ila ni mpuuzi tu. Yakaja akasema we kwa sababu hujui kitu. Kwa sababu kwamba umeona au ni vile hatuna pesa, angelikuwa mtoto wa shangazi muuza kaimati angebamizwa na hicho kitanda. Anasema mdomo koma mie. Huyu akaja akasema kwamba mimi naona akajitahidi sana, hizo sindano za hivyo waga zinauma mno. Huyu akaja akasema kiukweli zinaumaga sana. Huyu akaja akasema ni sindano gani hiyo jamani na inatibu nini? Mbona kubwa sana alafu imegeuzwa full midawa. Anasema kwamba alafu imejazwa full midawa. Anasema kwamba inaingia kidogo kidogo. Anasema kwamba siamalize tu mara moja. Anasema kwamba sijawahi ona sindano ya aina hiyo. Huyu akaja akasema ikiingizwa moja kwa moja ndo hiyo, anakwambia jana alifeel like vomiting. Kwamba alifeel like vomiting. So huyu hapa anasema akiingizwa mara moja maana yake unakuwa unahisi kama kichefuchefu. So huwa inaleta kichefuchefu na kizunguzungu. Inatakiwa iingizwe mdogo mdogo. Huyu akaja akasema okay, inaonekana anaumwa kweli. Yakaja akasema jamani ni kazuri alafu kanaonekana kako intelligent sana. Huyu akaja akasema kwamba acha wewe, huyo ni mtoto bado, mbona hivyo? Huyu akaja akasema uko na ujinga sana, kuna mtoto ambaye haogopi sindano. Kila mtoto lazima aogope sindano, ni kitu cha kawaida kwa watoto. Huyu akaja akasema kwamba zinauma maana hapo ziko kwenye mshipa. Kwa sababu kwamba nakumbuka mimi nililia hadi watoto wakanicheka. Kwa sababu kwamba uone Taraj hapo kama anataka kukimbia na sindano yake mkononi, alafu nesi anamwambia hiyo inaenda taratibu, anatamani hata aichomoe. Yakaja akasema pole baby Taraj. Kwa sababu kwamba mi sipendi misindano kaa hivyo, da pole sana mama. Yakaja akasema kwamba hiyo nywele kama kitimtim. Kwa sababu kwamba mimi tu na utu wangu uzima, lakini sindano waga nalia mpaka ingie, mpaka aje dokta afanye kwamba mpaka ije ingie dokta afanye kazi kweli kweli. Huyu mwingine pia akaja akasema pole Taraj wangu, inshallah utapona. Huyu akaja akasema kwamba ili apone okay, sawa. Bwana, weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nayo, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe fanya kusubscribe sasa kwa taarifa nyingi zaidi.